Haya mtazamaji, karibu sana kwenye episodi ya mwisho kabisa, episodi ya 83 ambayo basi ndipo tunapoikamilisha season yetu ama series yetu ya Royal Prince katika hii episode, kwa maana ya kwamba hii ndiyo season finale ama episode ya mwisho kabisa. Sasa basi, mara ya mwisho tuliweza kushuhudia wale watatu, yani Yang Kaitai, Feng Senior pamoja na Bijuan wakishuka pale kwa parachuti lile.
你怎么会变成这？
Mkewe akaanza kumsemesha, hivi tangu lini umeanza kuwa namna hii? Na yeye anaanza kumwambia, wewe umekuja huko kufanya nini? Sasa hao watatu badala wakimbie, wakawa na wasiwasi kwamba watamwachaje pale Bijuan.
这挨千刀的！
Sasa hapo unaweza kuona jinsi Feng Senior alivyokasirika, akataka kwenda kumshambulia, ndipo mchizi akamsanua. Akamwambia hutoweza kupambana naye, wala usiende, yuko na upanga na amepata funguo yake.
你
Sasa mkewe akaanza kumsemesha kwa maneno ya simanzi sana.
人人敬仰，
Akasema mimi na wewe tumekuwa tukiheshimiana sana. Uliheshimika pia kutokana na mimi, ukapata mpaka nafasi ukawa kiongozi katika mji.
都 快认不出来你了。
Sasa lakini hivi sasa nikikutazama hivi inakuwa kama mtu mgeni ambaye simfahamu.
秘密都已经大白于天下。
Yang Kaitai akasema tena, kwa taarifa yako basi, siri zako zote sasa zimefichuka.
你说什么？
Umesemaje wewe?
你要找的朱茵师傅，跟
Akamwambia ulikuwa ukimtafuta Master Zhuyin Shifu, sio? Ameenda kijijini Wugu.
无垢山庄。
Yuko na watu wako, wana kijiji, askari wako, na anawaambia ukweli wote.
这不可能。
Hapana, haiwezekani.
没想到
Ah, hukudhani kwamba inawezekana, sio?
你骗众人去，
Akamwambia wewe umeingia katika mtego wa Shao Shilang, wakati yeye alikuwa anajua wazi wale watu hawatakuja kwa sababu utawashawishi, wamebaki kijijini. Kwa hivyo sasa wataambiwa kila kitu.
不 相但被你大师
Akasema hakuna atakayemwamini. Kama hatamwamini, sasa vipi kuhusiana na Kuchen Master Wuchen je?
不会不相。各位武林前辈，
Jamani, jina langu mimi naitwa Zuyin.
之前是受连城璧的袭，
Kabla sijatishwa na Lian Chengbi ili kumweka hatiani Shao Shilang ambaye ni wa kijiji hiki, napenda niwaambie ukweli kwamba muuaji ni Lian
无垢山庄是真凶是。
十一郎胁迫，
Chengbi. Huyu mzee akasema sasa wewe bwana, mbona mara kwanza ulisema kwanza muuaji ni Shao Shilang, mbona unageuza tena ni Lian Chengbi?
这一
Unataka kumpa kesi tena kiongozi wetu? Mbona hatukuelewi, unageuka geuka? Sema ukweli, sema ukweli. Watu wakaanza kumshadadia.
他还不
Kidogo akatokea yule kiongozi wao mwingine anaitwa Kuchen Master.
这个样子，
So akaanza kumshangaa, mzee vipi tena umekuwa hivi?
连城
Mzee kazeeka mpaka nyusi zina mvi. Akasema jamani, na mimi pia nimeingizwa katika mtego hivyo hivyo na Lian Chengbi. Anachowaambia huyo binti ni ukweli, na sio mimi peke yangu, hata Wuchen Master pia, mwenzangu Tie Shan, Shugan Wuchen, nao wote pia wamefanywa hivyo hivyo.
是我陈道叶善先生上官内力智力
Jamaa amechukua nguvu zetu zote, alafu akatufungia kwenye gereza, kwenye chumba kidogo humo ndani kwake.
体力不支，以及
Na ukweli ni kwamba Wuchen Master alipoteza nguvu zake, kafikia kipindi mpaka akapoteza maisha. Watu walikasirika sana. Wakasema huyu jamaa hatutamsamehe. Ndio watu sasa wanashangaa, hii kumbe mhalifu halisi ni Lian Chengbi. Ndio kapewa sasa ile story. Cheki mimacho ilivyokuwa mekundu, kakasirika.
还有多少秘密没有告？
Mkewe akamwambia ni siri gani nyingine unayonificha?
任何事情都不会瞒着我。
Na ni kwa nini unifiche basi? Mwamba ikawa kama anajisikia kuchanganyikiwa hivi. Angalia, yani kama anapata wazimu. Ana kitu fulani kama jini hivi limemuingia baada ya kuweka ule ufunguo katika lile panga. Mwenyewe ule upanga mwenyewe alikuwaga hautumii, anawagaia watu wengine, sababu alikuwa anajua ule upanga utakufanya uwe kama pepo vile, kuwafanyia watu mambo mabaya.
现在就去杀了他们！
Sasa kakasirika, anasema naenda kuwamaliza wote. Mkewe anamuita lakini hakutaka kusikia. Kwanza alichotaka kufanya ni alitaka kwanza kwa kummalize Shao Shilang. Kaitai akaenda kumsaidia. Sasa Kaitai maskini kajaribu, amekwepa kwepa kidogo. Haya, Feng Senior naye akaingilia, wakaanza kupambana. Bijuan yuko pembeni anashuhudia mapambano. E bana, ni hatari. Sasa kijana huyu kashapambana naye, anajua kwamba yule ana nguvu nyingi, hawatamuweza. Sasa wa kwanza kushambuliwa ni bibi hapa Feng Senior. Pigwa lililopigwa sio la kawaida, hata kuinuka ikawa kazi. Kaitai naye kajaribu sana. Sasa ataweza, ngoja tuone. Mkewe anasikitika, anashangaa huyu jamaa vipi? Basi Feng Senior alitandikwa na upanga wake ukawa umekatwa nusu. Haya, anayefuata tena ikawa Kaitai. Yeye ndo kabisa mapigo aliyopigwa yalikuwa ni mabaya sana. Haya, Feng Senior anajaribu kurusha silaha zake lakini wapi? Angalia alichofanya Kaitai, alienda kukamata ule mkono. E bana, pigwa bonge moja ya jabali kichwani hapo.
Haya, sasa pale ndo kama wamempandisha wazimu kabisa. Bibia wa watu kajitahidi lakini katupwa mbali. Haya, mwamba amekamata mkono wa uachii. Anamwambia achia mkono wangu wewe. Alianza kupigwa mapigo ya hatari, yale mapigo ya kuua mtu mpaka akawa anatapika damu. Na huo upanga ndio unamfanya jamaa anakuwa namna hii. Baada ya kuchukua ule upanga akautumbukiza pale mgongoni. Feng Senior akaenda kwa jaribu kutumbukizia mkono wake na Chengbi kisu katika sehemu ya kiganja, lakini haikumsaidia. Mchizi nguvu alizonazo ni nyingi. Sasa angalia, upanga uko mgongoni,
木头，
kisu nacho jamaa kiko mkononi. Hasira alizonazo ni nyingi. Jamaa akaitaya akaanza kusema, jamani, mimi hicho ndo ambacho nimeweza kufanya. Kaka, sasa kilichokuwa kinahitajika ni upanga, chukua.
连城璧，
Chukua upanga haraka, nenda kamalizie kule kazi. Mmalize huyo jamaa. Fanya haraka. Fanya haraka. Anamwambia usiogope, mimi sifi wala nini. Wewe chukua upanga nenda kafanye kazi ile. Sasa angalia hapa, Feng Senior pia alimwambia, hebu chukua upanga nenda kimbia haraka. Haya, ngoja tuone sasa mapambano ikiwa basi mwamba mwenyewe Shosho yuko na upanga, nini kitabadilika? Tuone. Wakati kule mapambano yakiendelea, hao wawili wapendanao wakaanza kuagana. Akasema leo nimekukingia kisu. Nimeona hii ndio njia pekee ambayo inaweza kunisaidia. Labda pengine nitakuwa nimekufanyia kitu kikubwa.
十一郎，
Nimekuwa nikijua wakati wote Shao Shilang ndio mtu ambaye yuko moyoni mwako.
你会不开心的。
Na nilijua kama ikitokea atauawa basi wewe hutokuwa na furaha. Nisingependa uwe huna furaha. Akasema usiseme hivyo. Akamwambia lakini hakuna kitakachokupata. Tafadhali usiseme hivyo. Sintaruhusu chochote kile kikupata, unanisikia? Lakini mwambia senior,
你做事不管不顾，
wakati mwingine unakuwaga mzembe sana.
一个家，
Nilitamani nikupeleke nyumbani mwangu upate malezi mazuri na malazi, na nataka leo nikufahamishe kwamba hakuna namna nyingine ambavyo utaendelea kuishi hivyo uwe salama.
但如
Lakini sasa
怕是不可，
naona kama kuna baadhi ya vitu vingine havitowezekana tena. Mtoto watu analia, anasema hapana, mimi mwenyewe sitaki chochote kibaki kupate. Najua kama nilikuwa nakuchukulia poa siku za zamani hizo, siku nyingi hizo, lakini sasa hivi kidogo nimeshajielewa. Anamwambia sikiliza nikwambie, hebu nikuulize swali moja.
从事
Hivi kipindi chote hiki
你有没有一个瞬间？
umewahi kweli kunipenda mimi hata mara moja wewe?
木头，
Pale pale akazima. Haya, wakati basi akiwa amepoteza fahamu, hatujui kama atakuwa amepoteza maisha ama ndo amepoteza fahamu, lakini aonesha fahamu zake zikaondoka. Ni kutokana na jeraha kubwa ambalo ni la ule upanga unaitwa Gelu huo hapo uliotumbukia usoni, yaani mgongoni. Haya, bado wakati huu anapambana na Chengbi. Sasa akaanza kukumbuka baadhi ya mafunzo ambayo alikuwa anapatiwa na baba yake wakati alipokuwa ametrainiwa kuutumia ule upanga wakati akiwa Sky Section ile. Kwa hiyo alitumia aina ya mapigo fulani ambayo yanamuelekeza anatakiwa aupeleke vipi upanga. Lakini kumbuka basi huyu Chengbi alifanya training nyingi sana, yani alifanya practice nyingi sana, alifanya mazoezi mengi sana ya jinsi ya kuutumia ule upanga na kuona jinsi ambavyo unafanya kazi. Sasa angalia, kuna wakati pigo moja lilimpata, wakadhani labda watakuwa wamemmaliza, lakini huwezi amini, aligeuka akawa kama mnyama vile. Yani ndio kabisa, hata kutaka kubaki chini hataki kubaki chini. Alafu ile nguvu imemwathiri damu yake mpaka nywele zinakuwa kama zinataka kuwa mvi sasa. Yani kuna nguvu mbaya ambayo imemuingia. Jamaa amebadilika kabisa, anataka kuwa kama vile mtu fulani ambaye amezeeka hivi. Yani ni nguvu ambayo inachukua hali yake ya kawaida, anabadilika. Mkewe akamwambia basi inatosha, hebu keti chini. Toka wewe. Hapo alipo yuko hoi. Jamaa akamwambia Lian Chengbi, hutaki kukubali kifo chako? Huwezi amini bana. Jamaa akamchukua mkewe akamkingia pale mbele yake, yani kwamba jamaa hawezi mfanya chochote.
一郎，
Sasa akamwambia sikia Shao Shilang,
你赢了，
haya tuseme basi umeshinda hivi vita,
但是我请你
hebu nifanyie jambo moja tu.
帮我成全我。
Hebu mimi na wewe basi tukubaliane kwamba utatuua wote, mimi na mke wangu. Au unaonaje? Hiko ni kitu ambacho tunajua kabisa kwamba Shao Shilang hawezi kufanya. Akamwambia haya, sogea hapa. Baada ya kumuita mkewe akambembeleza na kwa sauti ya upole.
手吧，
Mwambia ki mume wangu, mimi niko chini ya miguu yako,
我求求你，现在回头还来得。
bado ipo nafasi ya kujirekebisha.
这是你和我两个男人，
Lian Chengbi, hili ni swala linatuhusu sisi wanaume, yani mimi na wewe. Halimuhusu Bijun.
你让他离开。
Haya, mwache aondoke.
对，
Aha, unataka nimwache aondoke sio?
说 的太对，
Basi uko sahihi kabisa.
这是两个男人，
Hili ni swala linatuhusu mimi na wewe kama wanaume, sio?
可这需要公平。
Basi kama unataka itendeke haki,
我们现在公平吗？
je, hapa tunapigana kihaki kweli? Nataka kumuonesha kwamba kwa nini atumie silaha wakati yeye hana. Sasa Shao Shilang anajiamini, akaingia katika mtego kweli bwana. Hey, baada ya kusikia kwamba basi kama ndio hivyo wewe unaona ni haki kweli, akawa anataka kuisalimisha silaha chini ili wapigane ngumi kwa ngumi. Akatupa upanga. Cha ajabu, baada ya kutupa upanga mwamba akauwai. Basi akampiga mapigo fulani ambayo hayakuwa ya kawaida. Maana yake ni kwamba sasa tayari hata hivyo ukimuona Shao Shilang hawezi kufanya chochote tena. Akasema acha nikwambie, natakiwa ujue kwamba dunia hii ni yangu na huyu Shen Bijuan ni wangu. Akasema sasa wewe siwezi kukuacha umkaribie wala kumgusa.
我在乎的不是过程，我在乎的是结果。这个结果就是，你今天必须得死。
Akiwa amedhamiria kwamba atammaliza, sasa anaenda kummaliza kabisa. Mkewe alijitokeza mbele kumkingia mgongo Shao Shilang, na nguvu yote ile ambayo basi mumewe alikuwa ameiamua kwamba ataitumia kummaliza Shao Shilang, ikawa amemmaliza mkewe Bijuan. Tazama nguvu aliyoitumia, ameharibu kabisa uti wa mgongo wote. Sasa mwanamke huyu organ zake zote ndani hazifai. Kaanza kusema unajua ukweli ni kwamba
恨你，
nakuchukia sana.
我的人，
Akasema unanichukia sio?
可
Kitu gani kingine? Mwanamke yule akasema unajua
因为
mimi ndo mtu nayekuchukia zaidi kwa sababu
我最爱
wewe umewaua watu wengi sana, hasa wale ninaowapenda mimi.
过一个
Lakini umemuua pia mtu niliyemchagua kuwa nitampenda zaidi, ambaye ni Lian Chengbi.
你的
Anamwambia sasa inashangaza kwamba unatokea kama pepo vile mbele yangu.
过后漫长的
Mwanzoni ulikuwa ukitokea kama kijana mwerevu, nilikuwa naona kama ni mwanga wa mwezi vile unanimulikia.
世上，
Ulikuwa ni mwanaume wa kipekee zaidi duniani, haijawahi kutokea, ulikuwa ni gentleman.
你却
Lakini sasa basi umetawaliwa na tamaa, umekuwa mchawi.
那个。
Mwambie sasa, sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Yule basi gentleman niliyekuwa namjua, yule mume wangu, acha nimfuate ahera, tutakutania huko huko, tutaenda kukutana mbele ya safari. Yaani unajua jamaa ikawa kama ndo kama anaingia kichaa kabisa. Akawa anasikia kama wazimu. Hapo akaanza kumwaga Shao Shilang. Akamwambia Shao Shilang,
虽然我已经想不
najua kwamba basi licha ya kuwa sijakumbuka nini ambacho kimewahi kutokea kati yangu mimi na wewe, lakini ukweli ni kwamba niliambiwa na Sister Feng pamoja na Lord Yang Kai Tai.
曾经，我相信
Nina imani kwamba yale ambayo nimeambiwa tuliyapitia mimi na wewe basi ni ukweli, yaliwahi kutokea. Licha ya kwamba siwezi kukumbuka chochote hicho ambacho basi tuliwahi kufanya mimi na wewe, basi nikuombe leo unisamehe
我你
没关系，别去，什 么都不用记起来。
sana. Akamwambia ni sawa tu Bijun, huhitaji hata kukumbuka lolote. Ikiwa utaishi hiyo inatosha.
别去，
Tafadhali Bijun, usije ukafia hapa Bijun. Akamwambia angalia,
快，
leo nalishuhudia jua linavyotua.
这感觉
Hii hisia nayoisikia ni kama naijua.
就好像
Yaani ni kama vile. Basi pale pale alianza kukumbuka utotoni mwake, wakati ambapo aliwahi kuwa na kijana mdogo huko porini. Waliishi huko katika majira kama hayo na walipitia hali fulani katika mazingira kama hayo.
Zingatia kwamba hii ndio final episode, ndio episode ya mwisho inayomaliza Royal Prince, mtazamaji. Kwa hivyo basi tukimaliza hii, kama nilivyosema, tuna season nyingine ambayo basi season hii inaitwa Legend of Chi ambayo itafuata. Sasa ili basi mambo yaweze kwenda haraka, nikimaliza tu episode hii, hakikisha unaweka comments nyingi sana hapo chini katika episode hii, ukiandika ama una comment kwa kuandika Legend of Chi, Legend of Chi. Basi mtazamaji, katika episode hii tunamshuhudia Shen Bijuan akawa amefia pale pale. Na basi alifia pale pale kwa mkono wa mume wake mwenyewe. Ule upanga umeleta madhara, umeleta maafa. Jamaa naye akaamua kujimaliza. Aliuzungusha ule upanga kwenye mwili wake, mifupa yote ya ndani ya mwili wake, mbavu nini zikaanza kuchomoka chomoka. Umeona kitu alifanya eh? Ndio maana basi wakati ule yule Shao Yahu ambaye alikuwa ndio baba yake na Shao Shilang, licha ya kwamba yule mzee alikuwa na nguvu nyingi sana, alikuwa na uwezo, utaalamu wa kila aina, alikuwa ni the best of the best kwenye martial art, lakini yule mzee yani huo upanga alikuwa ameufanya kama hazina, aliuhifadhi zaidi ya kuutumia. Umeona, alikuwa anajua ukisha kuingia upanga huo ukakuingia kwenye nafsi yako, utakuwa si mtu wa kawaida.
的魔鬼死了。
Jamaa wakati anaaga dunia akamwambia Bijuni, mke wangu, basi yule jini ambaye ulikuwa unatamani aondoke au wawe ashakufa, na hatimaye sasa mpenzi wako mumeo Chengbi amerejea tena. Sasa alikumbuka moment kidogo ambazo amewahi kupata time kidogo ya kuwa nazo akiwa na mkewe. Ilikuwa ni moment ambazo ni special sana. Hasa kipindi kile ambacho mara ya mwisho bibia alikataliwa na Shao Shilang. Yeye ndio aliyempokea akimfunika kwa mwavuli wakati mvua ikinyesha. Lakini siku yao ya ndoa, jinsi ambavyo basi kwa mara ya kwanza aliiona sura yake baada ya leso yake kudondoka usoni. Hata mara ya mwisho alipokata tamaa akimwaga akimwambia kama utarudi utarejea tena ujue sintakuacha, lakini kama basi utaondoka, hii maana yake ndio kwamba hatutaonana tena. Kila mara walipokuwa wameagana, kila mara walipokutana katika ugomvi, katika furaha, memory zote leo zilimrudia katika dakika zake za mwisho. Basi ladies and gentlemen, katika episode hii pia, episode ya 83, tunashuhudia kwamba Lian Chengbi pia ambaye ndiyo mtu mbaya kabisa, naye akawa ameaga dunia. Kwa hiyo naye alifariki, yeye na mkewe Bijuan, naye wote wawili wakawa wamefariki. Bijuan amefariki, Chengbi amefariki. Kwa hiyo hapo basi tumebaki na Shao Shilang ambaye ndo tulidhani labda atazidiwa. Tumebaki na Feng Senior, lakini hatuna taarifa za kutosha juu ya Yang Kaitai. Nini kilimpata baada ya kupigwa na ule upanga? Haya, basi hii ni siku nyingine, ama basi huu ni wakati mwingine. Hii maana yake ni kwamba ni baada ya kama mwaka mmoja baadaye. Miaka sasa imesha, muda umeshakimbia, miezi imeshatembea sana. Hili ni kaburi la Shen Bijuan ambalo lilikuwa limetengenezwa na Shao Shilang. Kwa heshima kubwa aliamua kumzika kwa heshima, na vile vile mara kwa mara alikuwa yuko pale katika hilo kaburi, hakutaka kwenda mbali na ile kaburi kwa muda mrefu sana. Mara kwa mara alihakikisha ni pasafi, mara kwa mara aliomboleza. Na unaweza kuona jinsi panavyofanana. Mara kwa mara alileta maua mazuri, na hasa yale maua ambayo Bijuan aliyapenda zaidi. Zingatia kusubscribe YouTube yetu na hakikisha unabofya alama ya kengele, hakikisha una comment, una like, una share pia. Hii ni muhimu sana mtazamaji. Hii ni episode ya mwisho, hii ni episode ya mwisho, hii ni final episode. Maana yake ni kwamba season hii ya Royal Prince inaishia kwenye episode hii ya 83. Haya, tazama basi hapo, kijana akaanza sasa katika hali ile ya kuagaaga pale na nini. Kumbuka nimekuambia huu ni kama sasa mwaka mmoja baadaye, yani ni kwamba muda umeshakimbia, muda umeshaenda sana. Ndio sasa kijana tunamuona sasa akiwa anatoa heshima katika lile eneo la ile kaburi. Sasa akamwambia, ise, sikumbuki mara ya mwisho tulikaa pamoja tukanywa lini.
酒 肆里，
是啊，
Anasema ni kweli.
从白天喝到
Tangu mara ya mwisho tuachane naona bado uko hapa.
房檐，
Ni kama mtu ambaye yuko katika nyumba, yani umekaa hapa kama ni nyumbani kwako vile.
谁知江湖儿女情更深，
Nani alijua kuwa unampenda huyo bibie kiasi hiki?
死不 了的，
嗯，
Sasa akamwambia, sikiliza,
一起敬碧君。
hebu leo tutoe heshima kwa pamoja kuhusiana na Bijuan. Basi walifanya kitu fulani ambacho ni kama kutoa heshima. Sijui wenzetu kwa nini wanatumiaga hii mbinu.
小兄，
Iko siku moja nitamuuliza mtu kwa nini wenzetu wanaonesha utamaduni wa kumwaga pombe wanapo celebrate. Maana yake ni kuonesha celebration. Kama una celebrate kwa nini unamwaga? Yaani kuna kitu nataka kuelewa.
要去哪儿？
Sasa hata wakati wanapomwaga aliyetangulia wanafanya hivyo hivyo.
走哪儿？
Unaona? Kusema basi leo mimi nitawaaga. Basi Feng Senior akamuuliza unaenda wapi?
小兄，
Akasema sijui bado naenda wapi, lakini huko huko nitakokwenda.
次
Tunaona pia hapa Yang Kaitai yuko mzima na amekuja na ule upanga.
十分感激，
Akasema aisee, tunashukuru sana kwa yote uliotuwezesha, lakini tumefikiria sana ya kwamba huu upanga wewe uliachiwa na baba yako yeye mwenyewe.
是你爹留给你的一个念娘，
Kwa hiyo mimi pamoja mimi wewe pamoja na Miss Shen mliyapitia pia mengi kwa sababu ya huu upanga.
身边
Leo nimeamua nikurejeshea upanga huu kwa sababu wewe ndio mmiliki wake. Wewe ndio mmiliki halali.
这 样也好。
Nadhani hii itakuwa ndio njia sahihi.
再好的宝刀，
Akasema haijalishi kwamba hazina hii ni nzuri kiasi gani, eti kwa sababu ni upanga, lakini ni sawa basi, labda pengine upanga huu utanipa company kila nitakapoelekea.
我远走。
Baada ya kuyasema hayo, aligeuka akauchukua ule upanga. Kumbuka huu ndio urithi wake kutoka nyumbani mwao. Baba yake alimpatia hii ikawa kama zawadi ya urithi, wakati ule alimpatia akiwa anaamini zaidi kwamba akiubeba yeye basi upanga huu uko salama zaidi kuliko ukiangukia katika mikono ya mtu mwingine. Umeona eh? Haya, tazama basi, alitazama na kwa mara ya mwisho wakawa wameagana, na leo akawaambia sasa, jamani, mimi nawatakia kila laheri, ndio hivyo naondoka, tutaonana siku nyingine tena. Kumbuka basi kwa mara ya kwanza leo anaondoka akimwacha bibi Feng Senior, anamuaga, anamwacha akiwa na Yang Kaitai, ndio amesepa zake kwa staili hiyo. Walibaki wakiwa peke yao pale kwa muda, wakiwa wanatafakari juu ya mambo mengi, na hapo ndipo tunakuwa tumeikamilisha season ya Royal Prince. Mtazamaji, asante sana kwa muda wako kwa kuifuatilia tangu tumeianza mpaka tumefika tamati. Bila shaka umeweza kuona jinsi gani ambavyo Michael Lukindo Mr Informer hufanya mambo yake. Basi karibu sana, tukutane katika tamthilia mpya inaitwa Legend of Chi. Ikiwa unaitamani tamthilia hii ije kwa haraka, yani kwamba ninavyozungumza hata ikiwezekana sasa hivi tu, yani umeshamaliza hii ije Legend of Chi, basi wewe unachohitaji kuandika ni kuandika kama jina lenyewe la sinema Legend of Chi. Comment 100 zitanifanya niiweke Legend of Chi haraka sana. Nimeitafsiri kwa lugha ya Kiswahili na kila kitu kiko sawa kabisa. Kumbuka ninayo tamthilia nyingine, I mean ninayo YouTube channel nyingine inaitwa Ya Lukindo. Hii huwa inafanya movie recaps. Kama hujawahi kusubscribe katika YouTube hiyo, hebu nenda search kwenye YouTube, hakikisha unayo, alafu subscribe humo, bonyeza kengele ili usipitwe na recaps zote. Lakini vile vile pia ninayo channel nyingine ya YouTube ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Nenda kwenye ukurasa wa YouTube, search, andika Mr. Lukindo na utaupata ukurasa huo. Hakikisha una subscribe mtazamaji. Na ikiwa pia unatamani kununua YouTube channel kutoka kwangu, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Setup hizi wanawafanyia watu wengi sana. Hata wewe pia unaweza kupata channel yako na ukaifanyia kazi na ikakunufaisha pia. Kila wakati ukawa unalipwa matumizi au basi kulipwa ule ujira wako kulingana na zile content zako utakazokuwa ukiweka katika mtandao wako. Zingatia hivyo basi pia, lakini natoa ofa kwa atakayenunua kutoka kwangu kwamba nitampa ofa ya kufanya promotion bure kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo basi ikiwa unahitaji, wasiliana nami kwa namba ya simu ambayo mara kwa mara nimekuwa nikiiweka katika skrini yako. Niko nawe mpaka kieleweke. Basi hakikisha tunaelekea. Alafu kabla sijasahau mtazamaji, pia zingatia kuna link nimezipini kwenye sehemu ya comment hapo chini. Hizo ni linki za hizo channel ambazo nimezitaja. Ukifungua hizo linki basi utaziona channel zetu hizo mbili ambazo nimekutajia. Lakini nawakaribisha wote pia ambao mnataka kujiunga na membership kwenye YouTube hii. Nenda katika sehemu ya profile ya channel hii, ni kwenye kale kapicha pale juu kulia, kaguse kale, alafu utaona itafunguka channel yangu moja kwa moja. Na kisha baada ya hapo mtazamaji, kama hujawahi kusubscribe, hebu subscribe mara moja, hakikisha umebofya na alama ya kengele. Legend of Chi itakuja kama nitaziona comment 100 kwenye video hii. Asante, tukutane kwenye sinema mpya baada ya muda. Karibu sana.